Shilingi milioni 700 ya kutengenezea nyinyi hii barabara. Sawa sawa. Na mimi nitarudi hapa wakati hii barabara imekamilika. Sawa sawa. Na nimemwambia mtu wa kandarasi hapa afanye hii kazi, aharakishe, kwa sababu nyinyi mnataka kufanya biashara, mnataka kufanya kilimo na barabara inawasumbua. Si ndio? Mnajua vile vile tulisema ya kwamba hii barabara ya kutoka Kiambereria ikuje hapa iende Kuresoi iende mpaka Jepsir. Si namna hiyo? Contractor yuko area, lakini mimi nitamkaza. Mimi naona anaenda pole pole. Mimi nataka aharakishe ndio hiyo barabara ikamilike, biashara ya sehemu hii tuunganishe Nakuru na Kericho County. Si namna hiyo? Na mimi vile vile nataka mjue nimekuja hapa leo na mpango ya stima vile vile. Watu wengi hapa Kuresoi mimi naelewa hawajapata stima makwao. Si ndio? Na sisi wote tumekubaliana ya kwamba tuondoe giza, tuweke mwangaza, ndio shetani atoroke. Tos mongen ole men kocha mainde yoto komuti. So tunataka tumalizane na giza, na ndio sababu hiyo Nakuru County tumewapatia 2.6 billion pesa ya Kenya muweze kuunganisha wananchi 22,000 wapya kwa mambo ya stima. Na hiyo kazi tumekubaliana na hao wabunge, tumekubaliana na gavana wenu, tumekubaliana na ma MCA kwamba hiyo kazi itaendelea na mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Tunajua hiyo pesa pengine haitatosha, lakini tutahakikisha kwamba tunaongeza tukiongeza mpaka tufikishe stima kila mtu. Mauna hata? Tumekubaliana? Watu wa Kuresoi tumekubaliana? Vile vile mimi nataka niwashukuru nyinyi, mmejiandikisha kwa SHA. Watu wengi, watu 960,000 hapa Nakuru County wamejiandikisha kwa SHA. Tumelipa pesa kwa wale wananchi wameenda kutafuta matibabu shilingi bilioni 3 in the last one year kwa Nakuru County. Kwa hivyo kama hujajiandikisha kwa SHA, wewe unaturudisha nyuma. Tunataka ujiandikishe, ndio ukienda hospitali tukuhudumie, tuhakikishe kuna dawa, tuhakikishe kuna daktari, tuhakikishe kuna equipment, na pia tukulipie. Usilipe pesa, usiuze ng'ombe yako ama usilipe pesa yako. Tuko na pesa ya serikali ya kulipia kila mtu akienda hospitali. Wangapi kwanza hapa mmejiandikisha kwa SHA? Oh, ngage wai konget. Kila mtu amejiandikisha? Lakini mimi naona kuna watu wachache, sijui wanangojea Yesu arudi ama wanangojea nani? Mnangojea nani ndio mjiandikishe? Si kila mtu ajiandikishe jameni? Mkijiandikisha mnatusaidia, ndio tunakuwa na data, ndio tunajua wananchi ni wangapi, ndio tutafute madaktari wa kutosha, ndio tuhakikishe tunaagiza dawa ya kutosha na tuweke equipment ya kutosha, ndio tuondoe shida ya matibabu. Watu wengi wanaumia wakienda hospitali, bili inakuja 500,000, milioni 1, wanauza ng'ombe, wanauza mashamba na wanaenda kwa umaskini. We want to stop that. Tumesema mambo ya hospitali si mambo ya watu wenye wako na pesa. Kila mwananchi ni haki atibiwe na serikali ya Kenya isimamie malipo ya matibabu. Hawa wasikini kamwa? Kwa hivyo tunataka tuendelee hivyo. Mimi niko area hii yenu ya Nakuru leo na kesho, si ndio? Na kesho kutwa pia nitakuwa area hapa, si ndio? Mpaka tunyoroshe mambo ya hii Nakuru ya maendeleo, kwa sababu Kenya haiwezi kubadilishwa na maneno matupu. Kenya itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Watoto wetu wasome, tuwe na kilimo sawasawa, tuwe na matibabu sawasawa, tuunganishe stima, tujenge barabara, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Tuko pamoja jameni? Hapa niko na viongozi wengi. Niko na gavana wetu Susan Kihika, wapi makofi ya Susan? Niko na waziri wangu Lee Kinyanjui, wapi makofi ya Lee? Niko hapa na seneta wetu Tabitha Karanja, wapi makofi ya Tabitha? Alafu niko na mwenyewe hapa mjumbe wenu Bwana Mutai. Huyu Alfred anatosha ama hatoshi? Niko na deputy governor wetu Bwana Kones, na niko na MCA mtu ya kijiji hapa kuzungusha maneno, si ndio? Niko na wabunge wengine wengi, niko na majority leader wetu wa Senate Bwana Aaron Cheruiyot.
Niko na Cherorot, mbunge wetu wa kutoka Kipkelion East. Niko na mrembo na kazi Mrs. Njoki, mbunge wa kutoka kule Bahati. Na niko na wadosi wengine wengi. Na niko na PS wangu, huyu ndiye ametusaidia kupanga mambo ya misitu ya Mau. Huyu bwana Ngeno. Akanyono kwek, mumie kwek area. So ara kotachech ngoroni. Unaona? Bas, mimi sitaki kusema sana, najua tuko na mkutano pale, tutaenda tuongee. Mungu awabariki, akoset, akobor. Kongoi.